Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru kwanza kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niwapongeze kwanza wenyeviti wa kamati na wajumbe wote wa kamati hizi mbili, Comrade Dr. Joseph Kizito Mhagama pamoja na dadangu Najima Giga. Wao wametuongoza vizuri sana katika kamati ya Katiba na Sheria ikishughulikia masuala ya muungano, na wajumbe wao wa kamati wote wamefanya kazi kubwa, na Daktari Samson Rweikiza, mzee wangu wa siku nyingi na mkubwa wangu, pamoja na naibu wake makamu mwenyekiti ndugu yangu Kirumbe Ng'enda, kwa kazi kubwa umeifanya katika upande wa sheria ndogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naomba nikiri wazi katika bunge lako nikifahamu kwamba kamati hizi sasa zote kwa mujibu wa utaratibu wetu wa kanuni zetu za bunge, inawezekana kamati hizi wengine wajumbe wakabadilika. Lakini mwenyekiti, naomba nikiri wazi katika ofisi yetu ya makamu wa rais muungano na mazingira, nikiri wazi kwamba kamati hizi zimetupa ushirikiano mkubwa sana uliopitiliza. Kwa mfano mwenyekiti, lazima rekodi ziwekwe sawa katika upande wa katiba, wa kamati ya katiba na sheria ambayo imekuwa ikitusimamia sisi katika kipindi chote. Walikutana tukiwa na hoja takribani kati ya hoja 25 za muungano tulikuwa na hoja 18. Kamati hii mpaka sasa imesimamia takribani hoja 15 zimekamilika. Kwa hiyo nikiwa waziri niwashukuru sana, katika hoja 18 wamekamilisha kama hoja 15. Niwashukuru wajumbe wa kamati kwa kazi kubwa na maelekezo yao waliotupatia. Binafsi mwenyekiti, naomba nikiri wazi kamati hii imetupa ushirikiano wa kutosha na mapendekezo yote yaliyotolewa, sisi wajibu wetu ni kwamba tutaendelea kuyafanyia kazi, kwa sababu hayo ndiyo yaliyotusaidia tumeweza kufika hapa vizuri kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini katika upande wa kamati ya sheria ndogo nishukuru sana Comrade Dr. Rweikiza na timu yake, wametufanyia kazi kubwa sana kutusaidia kuturekebisha katika maeneo mbalimbali. Na hata pale katika mwanzo tulikuwa na changamoto, kamati ilibainisha katika mambo ya kanuni ya environmental expert, swala zima la ukataji wa rufaa, na nishukuru maelekezo yao yalitusaidia sana. Mnamo tarehe 22 Julai 2022 GN namba 500 ilitangazwa kwa environmental expert. Sasa yakikata rufaa ndani ya siku 14 rufaa inatoka, na ndani ya siku 7 aliyokata rufaa anapata majibu yake. Lakini hata hivyo katika kamati ya mifuko, katika ajenda ya mifuko wa plastiki walitupa maelekezo, na naomba nikiri wazi mwenyekiti, maelekezo yale ofisi yetu imeyafanyia kazi, na hii hoja hii alizungumza Kirumbe Ng'enda hapa si muda mrefu katika kuchangia, ni kwamba tumesharekebisha kanuni kwa mujibu wa maelekezo ya kamati, na kanuni hizo muda wowote nadhani huenda mpaka Ijumaa hizi zitakuwa zishakuwa gazetted. Mwanasheria mkuu wa serikali ameshakamiliza wajibu wake, jambo liko vizuri. Kwa hiyo nishukuru sana kamati kwa kazi kubwa iliyofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru bunge lako kwa hii kazi imetusaidia sana. Asante sana, naunga mkono hoja kwa mtazamo mbili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.